Ebana, what's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna habari kubwa kwa hivi sasa kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Club Africain ya Tunisia ambao ni mchezo wa marudiano baada ya mchezo wa kwanza kupigwa uwanja wa Benjamin Mkapa na matokeo yakiwa ni 0-0, ama tunaweza tukasema ni suluhu ya bila kufungana. Kumekuwa kuna malalamiko tofauti tofauti kwa mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga kuwa kwamba ratiba yao imekuwa ni ngumu. Ndani ya siku 10 wamecheza mechi 4, ila wamesahau kuwa Simba walicheza mechi 4 ndani ya siku 10, nayo ratiba yao ilikuwa ni kama hivi ifuatavyo. Walicheza mechi na KMC Oktoba 7, pia wakaja wakacheza mechi ya kimataifa ya raundi ya kwanza Nyasa Big Bullet ilikuwa ni Oktoba 10, hapo walipumzika ndani ya siku 3, na pia wakaja wakacheza tena mechi nyingine na Tanzania Prison ndani ya Oktoba 14 baada ya kupita tena siku 3, na wakacheza mechi nyingine ya marudiano dhidi ya Nyasa Big Bullet ilikuwa ni Oktoba 18, na baada ya hapo ilitimia ni siku 10 na walicheza mechi 4. Kwa hiyo ilikuwa ni ratiba tu ambayo Yanga walihitaji kupambana na wasisingizie visingizio kuwa ratiba ni ngumu, na tumeona kama mahasimu wenzao Simba Sports Club waliweza kufanya hivyo, kwa nini wao washindwe? Ya hayo ndo machache yaliyokusanywa hapo maktaba. Usisahau kusubscribe.